Mimi naitwa Ahmed Mabhut Said Shabiby, ni kaka wa huyu mwenye mkurugenzi wa Royal Village. Hii nyingine jina yake inaitwa nini? Sawa. Labda Mariamu amenikandia kandia hapa, amesema mimi ndio nilichukua ulisi mkubwa. Mimi sijawahi kulisi. Ila nao tu ndugu zangu hapa, Nasoro, Saidi, Salehe na Mere. Sisi kwetu tuko familia ya watu 9. Kwa hiyo mimi namba 3 na kakaangu mmoja, alafu hao wanayefuata wako chini yangu na dada zangu 4. Hao wako wapi hao? Nyie mbona mnachelewa, mtakosa mkopo. Saidi, Merei, fanyani chap chap hapa. Wewe Merei kimbia bwana, wewe mabosi kwa loyo. Kimbia, kimbia. Salehe kwa. Hajakuja. Haya, naye kakaangu mmoja huyo, ukiniona mimi na yeye tunafanana sana. Yaani ukiniona mimi kama watu wasiojua wanaweza kujua ni mimi. Huyo alafu yeye anajifanyaga yeye mbunge saa nyingine. Ananisumbuaga sana mitaani. Tunafanana sana. Kama mtu hujui unaweza kujua labda jamaa kwa nini mbunge hajanisalimia. Yeye leo naona hajakuja, nikitoka mimi anafuata huyu. Pungia mkono kidogo. Huyu katuzidi weupe kuliko sisi wote. Sisi mama yetu ni Mwafrika kabisa. Kwa hiyo tunatokea rangi tofauti tofauti, lakini baba mmoja mama mmoja. Akitoka huyo anakuja Merei, akitoka Merei anakuja huyu. Huyu ndo mdogo wa mwisho kabisa. Huyu anaitwa Saidi au mmiliki wa mabasi ya Satco. Ni huyu hapa, huyu ndo mwenye mabasi ya Satco. Lakini na yeye amemjibu Merei. Nafikiri amejenga hoteli wapi pale? Ilazo, amejenga hoteli nzuri kuliko hata hii. Huo ni ukweli. Atawakaribisha. Naomba hizi kadi zote ziko hapa Merei, uchukue kwa Merei. Lini unafungua? Mwezi wa 8. Atafungua mwezi wa 8. Amejenga hoteli na vyumba vingapi? 68. Kwa hiyo amejitahidi. Huyu kidogo kachelewa chelewa huyu. Unajua ukitaka kumtia mtu hasira, sio unangoja, lazima hapo hapo na washangiliaji. Ndio unamtia mtu hasira, anapata hasira. Haya mambo ya kuitana nyumbani, wewe vipi vipi. Huyu sasa anajisifu ana trekta 10. Huyu ni mkulima huyu na ni mfugaji. Ana ng'ombe kama 200 300, matrekta nini, yuko vizuri, sio mbaya, lakini bado hajachangamka. Wadogo zake kidogo walimpiga overtake. Ila yeye ameoa mwanamke wa Kichaga, kwa hiyo Wachaga huyu shemeji yenu.
Na mimi nipo hapa. Nimemwona shemeji.
Umemwona shemeji?
Nimemwona mkuu.
Basi mnaweza mkenda tu, Merei ibaki hapo. Mariam amesema mimi nimechukua ulisi mkubwa, lakini hawa wote hawa wamelisi, hawa nimewapa mimi mitaji. Hakuna hata mmoja hapa ambaye alisishwa na babake hata 100. Huyu ana rafiki yake mmoja, wakati naanzisha mabasi ya Mpwapwa da, anaitwa Robert. Ndio alikuwa rafiki yake mkubwa sana. Na wakati nauhamishia Dodoma, hawa ndio walikuwa wanajulikana. Mimi sijawahi kuishi Dodoma mpaka leo. Hata saa nyingine nikitoka bungeni natokea Gairo nakuja bungeni narudi Gairo, pamoja na kuwa na nyumba. Kwa hiyo Robert yupo hapa. Kwa hiyo hawa nilipowaleta Mariam Ditopile, huyu rafiki yako unayemsifu, niliwapangishia pale nyumba moja karibu na nini inaitwa Capital Lodge. Niliwawekea magodoro tu, walikuwa wanalala chini hapo, kuwafundisha maisha.
Robert Mgogo yuko wapi? Au huyo hapo? Si mnajua watu wafupi walivyokuwa na matata eh? Huyu na Merei hawa ndio waliwatoaga huko. Walikuwa wanakaa pamoja na nyumba yao ilikuwa inaitwa Changanyikeni, maana walikuwa wanakaa watu 10, makondakta, manani wote wanakaa sehemu moja. Eh? Na rafiki yao mmoja anaitwa Ima. Ima si yupo hapo hayupo. Lakini Robert sasa hivi kwa wale mnataka magari. Robert sasa hivi ameshakuwa yuko vizuri. Ana showroom kama 3 pale Dar es Salaam za magari kwa wale wanahitaji magari. Robert yuko vizuri. Lakini naye alipata tulimsaidia lakini mzuri kwa kulipa, kwa hiyo hana shida huyo. Kwa hiyo Robert sasa hivi ndio rafiki wa Merei hawa kabisa kabisa. Na nafikiri hawa Merei anawakumbuka rafiki zake. Na huyu bwana Ima anayekuja sasa hivi anachonyogea mguu huu, amekuwa Bryson kwa muda, ana chuma kidogo, alipata accident, lakini sio alikuwa anafanya kazi, ila kama mdogo wangu alikuwa anasaidia kazi na amepitia magumu. Ukifanya kazi na mimi kwa kweli kubembelezana hakuna, wala hakuna maneno ya uongo. Amepata tabu. Tutaongea mengine zaidi, nyinyi mnaweza mkenda. Lakini alipofika hapa alikuwa na marafiki zake. Na marafiki zake nilikuwa nawajua. Subiri hapa wewe. Alikuwa na marafiki zake. Kuna rafiki yake alikuwa anaitwa Frank Mtei. Frank Mtei kama yupo, hao ndo marafiki zake sasa. Amekuwa nao. Kuna Amon Chaula, Chaula Farm. Nilikuwa naomba Frank Mtei, Chaula, Abel, Alberto, Dr. Komba. Nilikuwa naomba kidogo. Hawa nao wote walikuwa bado, lakini sasa na wao wote wako vizuri. Na hawa nao ndio walikuwa wanamuelekeza Bwana Merei. Ila ili group kupigana halina kesho, kugombana halina kesho, kugombea masuala ya mademu hawana kesho. Ila mimi ndio nilikuwa naweka sawa. Lakini nashukuru kwamba wote wako vizuri. Hao wote wako vizuri. Hawa ni marafiki wa damu kama ndugu na Merei. Na labda nachotaka kumwambia Merei, siri ya kufanikiwa, kila siku hili neno huwa nalizungumza hata nikiwa bungeni au nikiwa wapi. Binadamu hutakiwi, narudia kila mara, binadamu hutakiwi kuishi kama Lambo. Manake nyinyi mmeshakusikia Lambo kafa. Hata umpige risasi 100, hata umwangushie treni, ukimpuliza tukishapona yuko kazini. Lakini binadamu wa kawaida unaweza kufungua hoteli kama hii, alafu kesho kesho kutwa ukaondoka ukafa. Sasa mzee, hoteli narudi kwangu. Kwa mfano muondoka tu. Manake sio Lambo, sio steering. Kuondoka anaweza kaondoka. Kwa hiyo binadamu unatakiwa uishi na rafiki zako na watu wengine wote. Yaani uhakikishe kwamba unaishi kwa upendo na kwa kusaidiana. Urafiki ni kusaidiana. Mtu hana hela, unazo unampa, hana hiki kwenye misaada na nini, na kila mtu unatakiwa umheshimu. Huyu siku moja alishia kumchapaga makofi pale Royal Village. Alikuja tena naona anagomba gomba pale Royal Village na mimi ndo naingia. Sasa itakiwa ya kigomba kiona kakake kaja atulie kimya. Bado tena nataka sifa mbele yangu anagomba, alikula makofi. Dr. Komba ndo alimwamulia. Kwa hiyo lazima uishi, ukitaka maendeleo, ukitaka ufanikiwe, unachukua ushauri kwa kila mtu na umheshimu kila mtu, utapata mafanikio haya unayoyapata. Umejenga hoteli nzuri sana. Pamoja na kuwa ramani nilikupa mimi, nilikulipia mimi na hela hujalipa.
Manake wewe ana tabia ukimdai, ukienda na unamkuta kakunja uso, anaanza kuambia matatizo 300 mengine, kwa hiyo inabidi uondoke. Lakini yuko vizuri.